Nyama utazikuta chini. Wewe si uliniletea bodaboda? Basi mimi leo nimekuletea wabeba zege. Yaani kama ulivyonifanyia ile siku ukiwa unacheka, basi na wewe leo utafanyiwa hivyo hivyo ukiwa unalia.
Tumekuja kugundua kilichopo na kilichokuwa kinaendelea kati ya Vaileth pamoja na Manyanya. Kwa yale yote yaliyotokea, sio kwa mipango ya Vaileth, ila ni shinikizo la mama yake. Ona, kama ni mara yako ya kwanza, hakikisha unaonyesha support yako kwa kubonyeza neno subscribe kwenye chaneli yetu ya Simulizi Plus. Onyesha upendo wako, uwe mwanafamilia wetu. Asanteni sana kwa wale wote mlio subscribe. Asanteni sana kwa wale wote mlioonyesha upendo. Basi tunaendelea sasa kati ya Manyanya pamoja na Vaileth, kwa kila ambacho kimetokea akapelekea Manyanya akakamatwa, yani akawekwa jela. Yote kwa yote sio mipango ya Vaileth tu, ila ni shinikizo la mama yake. Maana tumekuja kugundua kwamba Vaileth ameamua kujirudi, yani anampenda mume wake ambaye ni Manyanya na atamani siku moja kuja kumpoteza. Ila hichi kitu kilichotokea, yeye amekiri makosa yake kwa kumwambia mama yake kwamba mimi ndo nilikuwa mkosaji. Kwa hiyo hata Manyanya ya kukamatwa sio kosa lake, ila ni kosa langu, kwa maana mimi ndo nilikosea, Manyanya akanipiga. Kwa hiyo mimi sioni kama kwake, kwa upande wake kuna makosa. Hicho ni kitu ambacho tunaona kwamba Vaileth alikuwa akijaribu kumwambia mama yake kwamba yeye ndo mwenye makosa, kwa hiyo Manyanya hana hatia yoyote, kama ni kuachiwa basi Manyanya aachiwe. Lakini kwa upande wa mama yake tunaona alibadilika kwa kumwambia Vaileth kwamba yani leo hii unanisaliti mama yako ambaye nahangaika usiku kucha napigana kwa ajili yako, halafu leo hii unakuja unaniambia mambo kama hayo. Ina maana kukamatwa kwa Manyanya kwa upande wa mama yake na Vaileth alikuwa akishangilia, yani alikuwa akipiga vigelegele. Sijajua ni kwa nini ambacho kinapelekea paka afanye vitu kama hivi, lakini Manyanya alivyokamatwa mama yake na Vaileth alikuwa anashangilia. Sasa baada ya Vaileth kuona kwamba kwa kile kilichotokea yeye ndo mkosaji, akaamua kukata rufaa, yani kutoa dhamana kwa Manyanya ili aweze kurudi uraiani, yani aachiliwe. Kwa upande wa Vaileth inaonekana kuwa kamkosea pakubwa sana mama yake. Sasa tunaona kwamba mama yake na Vaileth sasa vita yake anakuja kuifanya mwenyewe. Yani Vaileth ameamua kurudi kwa upande wa Manyanya. Sasa mama yake na Vaileth ndo ataamua, ndo atadili, atajua kwamba atafanya nini. Hicho ndicho kitu ambacho kinakuja kutokea. Hicho ndicho kitu ambacho amekiplani kwamba atakifanya. Sijui atafanya nini, lakini inaonekana kuwa ni vita inakwenda kuwa nzito. Sasa Vaileth anatoka kwa upande wa mama yake na mama yake anaamua kuwasha vita, kuwasha moto mwenyewe akiwa yeye kama yeye, yani hahitaji msaada wa mtu mwingine tena, anaamua kufanya mambo yake mwenyewe. Sasa tunaona kwamba Manyanya baada ya kuachiwa anarudi nyumbani, furaha inaendelea kama ilivyokuwa kawaida. Visifa vya hapa na pale bwana Manyanya tunaona anapewa kwamba kapendeza, kadamshi, yani kazidi siku zote. Mwana kitu ambacho mimi namkubali Manyanya ni mtu ambaye hana jaziba sana, kwamba kwa sababu mke wake kampeleka kituo cha polisi, kwa hiyo baada ya kuachiwa eti amchukie, hamna. Kwa upande wa Manyanya anachukulia kawaida tu, anaamini kwamba hivyo ni vitu ambavyo ni vitu vya kawaida. Kwa hiyo kwa upande wake Hakuna shida yoyote, japokuwa kila binadamu yupo na mapungufu yake, lakini kwa upande wa Manyanya naamini kwamba ni mtu ambaye anatumia akili sana, yaani vitu vyake hakurupuki kama unavyofikiria, yaani mtu ambaye anaenda kwa mahesabu sana. Basi tukiachana kwa Manyanya pamoja na Violet, tunakuja kwa Kathe pamoja na Kavumba. Maana vita ya Kathe pamoja na Kavumba tunaona imefikia mahali pabaya. Maana nikukumbushe tu kama unakumbuka kwamba Kavumba alishawahi kukodi njemba ambazo zilikuja zikamfanyia kitendo kibaya Kathe. Sasa tunaona kwamba ile vita haikuishia pale, na Kathe alibaki na yake moyoni. Sasa Kathe leo na yeye kaamua kuja na jeshi lake, nikaamua kuja na jeshi lake wamfanyie kitu kibaya Kavumba. Maana hichi ni kitu ambacho naamini kuwa kitakwenda kumgharimu sana Kavumba, na ni kitu ambacho kinakwenda huenda kikaja kikagharimu maisha ya Kathe, kwa maana kile kitendo ambacho kinakwenda kufanyika pale haujui nini hatima yake, na hususan zile njemba zilikuwa za kushiba kama alivyofanyia Kathe kipindi kile Kathe analia. Sasa Kathe ameahidi kumfanyia zaidi ya tukio ambalo yeye alifanyiwa na Kavumba. Maana yani hii vita inakwenda kuchangamka sana, yani vita inakwenda kuwa vita kubwa sana. Sasa ndio tunaona kwamba jitihada na taratibu zinaendelea, lakini mambo yanaonekana bado magumu. Bwana, kama ilikuwa ni mara yako ya kwanza, hakikisha una show love, unaonyesha upendo kwa kubonyeza neno subscribe, kubonyeza alama ya subscribe hapo chini ya video. Kama ni mara yako ya kwanza unatazama video zetu hii ni Simulizi Plus, onyesha upendo wako ili uwe mwanafamilia wa Simulizi Plus, uwe notified kupata video mpya tutakapokuwa tunaweka video mpya hapo kwenye channel yetu. Thank you for watching, tukutane kwenye video nyingine. Asanteni sana.